Lake. Muda umeisha kiasi hiki, na Waadventista wakiwa wamelala usingizi, wanaota ndoto za amani, wakati Mungu akusema amani. Wachungaji wakiwa wanapiga tarumbeta ya amani, ikitoa ujumbe wa furaha, ujumbe wa kushangilia, wakati adui anakuja kwa vita, wakati tunazingirwa. Yesu alisema hivi, afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Waadventista ndio wana hali ya hatari zaidi. Tukisema maneno haya wengine wanasema, oh, unajua utume wetu ni kwenda kwa mataifa, kwa nini sasa wewe unahubiri tu wa Sabato? Ni afadhali tushike njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa wakati huo huo tutaendelea kuhubiri na watu wa mataifa, lakini wenye hatari zaidi ni Waadventista wa Sabato. Nitaacheje kusema kwa ajili ya ndugu zangu Waadventista wa Sabato wakati kuna wengine hukumu ya upelelezi inaendelea sasa na rehema inakoma kwao, majina yao yanakataliwa? Nitaacheje kusema? Hao ni kondoo waliopotea kabisa. Angalia, swali ni hili. Je, tunajuaje ya kwamba sasa hukumu ya upelelezi kwa walio hai imeanza kwa Waadventista wa Sabato? Ni swali la msingi kabisa. Majibu tunayapata katika Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 9, ukurasa wa 97, paragrafu ya kwanza na ile paragrafu ya pili. Nabii anasema hivi katika paragrafu ya kwanza: zaidi na zaidi, kadiri siku zinavyosonga, inakuwa dhahiri kwamba hukumu za Mungu ziko ulimwenguni, katika moto na mafuriko na tetemeko la ardhi. Anawaonya wakazi wa dunia hii kuhusu ukaribu wake. Wakati unakaribia ambapo shida kuu katika historia ya ulimwengu itakuwa imefika, wakati kila harakati katika serikali ya Mungu itatazamwa kwa hamu kubwa na wasiwasi usioelezeka. Kwa mfululizo wa haraka haraka, hukumu za Mungu zitafuatana moja baada ya nyingine: moto na mafuriko na tetemeko la ardhi, pamoja na vita na umwagaji wa damu. Kwa hiyo tumepewa ishara hapa. Ishara tukiona hukumu za Mungu zinaanguka duniani. Hukumu hizi za Mungu, moja ni ujumbe kwa ulimwengu wote ya kwamba Yesu amekaribia kurudi. Na kama ni ujumbe kwa ulimwengu wote, lazima hukumu hizi za Mungu zitakapoanguka zitikise dunia nzima. Lazima zifahamike dunia nzima. Haiwezekani zikafahamika eneo moja, eneo nyingine lisifahamike, ama kusio na mtikisiko katika eneo lote la dunia. Wengine watasema ya kwamba hawakujua ya kwamba kwa ishara hiyo ndio Yesu amekaribia kurudi. Lazima dunia nzima isiwe na utetezi katika habari ya hukumu za Mungu. Sasa hukumu za Mungu ni nini? Kuna mambo manne yametajwa: vita na umwagaji wa damu, mioto, mafuriko na matetemeko ya ardhi. Mambo haya manne ni hukumu za Mungu, ni ishara ya kwamba Yesu amekaribia kurudi, lakini pia ni ishara kwa Waadventista wa Sabato ya kwamba sasa hukumu ya upelelezi imemalizika kwa wafu, inahamia kwa Waadventista wa Sabato, yani kwa walio hai, na inaanza na Waadventista wa Sabato. Sasa ili ziwe si haya mambo manne, vita na umwagaji wa damu vimekuwepo miaka mingi, mioto imekuwepo, matetemeko yamekuwepo, mafuriko yamekuwepo. Mambo haya manne yatakuwa na sifa gani za kutuambia ya kwamba sasa Yesu amekaribia kurudi, hukumu imemalizika kwa wafu, inahamia kwa walio hai? Sifa zake ni nini? Sifa zake ni hizi zifuatazo. Moja, kwa mfululizo wa haraka haraka, hukumu za Mungu zitafuatana moja baada ya nyingine. Yaani ikianza moja itafuata nyingine, itafuata nyingine, itafuata nyingine, na hazitakoma mpaka Yesu anarudi. Dunia kuanzia hapo haitakuwa na utulivu. Utulivu utakuwa ni wa muda mfupi tu, bado haitatulia. Ni tunaingia kwenye kipindi cha taabu. Ndio tunaingia kwenye kipindi cha taabu, na kitaenda mpaka itakapofika taabu ambayo haijakuwako tangu limekuwako taifa. Sasa hebu tuangalie ushahidi wa hizi hukumu za Mungu. Mwaka 2022 kulitokea vita kati ya Urusi na Ukraine mwaka 2022. Angalia vita hii haifanani na vita zingine.
Tunaangalia hukumu za Mungu lazima zitikise dunia. Vita ya Urusi na Ukraine iligawa dunia mataifa makubwa katika makundi mawili, Marekani akiongoza NATO, alafu Urusi akiongoza BRICS. Kwa hiyo dunia mataifa makubwa yakawa yamegawanyika. Kuna Mrusi, kuna Muirani, Korea Kaskazini, kuna India, kuna China na mataifa mengine. Wakati mataifa ya Ulaya pamoja na Marekani na Israeli wakiwa kwenye NATO, wao kiongozi wao ni Marekani. Kwa hiyo dunia ikawa imegawanywa makundi mawili. Ilipokuja 2023, yale yale makundi mawili yakajitokeza tena wakati Israeli imeanza vita na Gaza kuwatafuta Hamas. Na hizi vita mbili zimehusisha umwagaji mkubwa wa damu. Kwa hiyo dunia imegawanywa kwenye makundi mawili, na hizi vita hazitatulia. Vita zitakapokuwa zinaendelea, zinaendelea na kuendelea, bado mgawanyiko utaendelea kubaki hivi: Urusi na kundi lake, Marekani na kundi lake, Urusi na kundi lake, Marekani na kundi lake. Na vita hizi zimetikisa mpaka uchumi wa dunia nzima. Mwaka 2024, mwaka jana mwishoni, vyombo vya habari viliripoti viongozi wakubwa akiwemo Vladimir Putin, rais wa Urusi, akiwemo Donald Trump na wengineo kama wakina Elon Musk, walisikika wakisema ya kwamba sasa tunaingia kwenye vita ya tatu ya dunia. Na vita hiyo ya tatu haitatokea, ila kutakuwa tu na ile agitation for war, for the third world war. Yani kutakuwa tu na ile msukumo, yani hamsha hamsha ya kuibuka vita. Haitaibuka mpaka mlango wa rehema utakapokuwa umefungwa kwa jumla, Roho Mtakatifu atakapokuwa ameondolewa na malaika wanaoshikilia zile pepo atakapokuwa wameziachia. Vita ya tatu ya dunia itatokea kabla ya mapigo saba. Kwa hiyo vita ya tatu haitatokea, lakini kashikashi yake inaanza kuonekana. Watu matumbo joto, hamsha hamsha ya vita. Nchi mbalimbali zinaanza kuongeza bajeti za kijeshi, kuongeza silaha na uvumbuzi wa silaha nzito nzito zinafanyika. Nguvu kubwa inawekezwa kwenye jeshi, majeshi makubwa. Kwa hiyo haikuwa vita ya kawaida. Hiyo imetimiza sifa zote za hukumu ya Mungu. Wakati vita ya Urusi inaendelea, wakati na Ukraine, wakati vita kati ya Israel na Hamas kule Gaza vinaendelea, na wakati huo huo tunashuhudia pia mioto, tunashuhudia mafuriko na matetemeko mengine, mpaka imetangazwa sana kwenye vyombo vya habari, moto wa Los Angeles mwanzoni mwa mwaka huu 2025. Kuna mioto mingine iliyotokea mwishoni mwa mwaka jana 2024. Mioto inaendelea mpaka sasa kule China na maeneo mengine yamepigwa na mioto, matetemeko yanaendelea, mafuriko yanaendelea. Yani wakati vita inaendelea, mioto inatokea. Wakati mioto inatokea, mafuriko yanatokea. Wakati mafuriko yanatokea, matetemeko yanatokea. Kwa hiyo hayo yote yametimiza ishara zote ya kwamba ni hukumu za Mungu zinazoanguka duniani. Zitakuja kwa mfululizo wa haraka haraka, tena zitafuatana moja baada ya nyingine. Nikuulize swali, vita na umwagaji wa damu vipo havipo? Hata hivi vita vya Kongo sijui na M23, yani hivyo ni virasharasha tu. Tunazungumzia vita ambazo dunia itajua kabisa ya kwamba sasa kuna mtikisiko mkubwa umeingia. Hiyo ndio inatimiza vigezo vya hukumu za Mungu. Je, vita na umwagaji wa damu vimefanyika, mioto ipo inaendelea, mafuriko yanaendelea, matetemeko yanapiga kwa mfuatano wa haraka haraka, na haitakuja kutulia. Mafuriko yakimalizika nchi hii yanaingia nchi nyingine, mioto ikitoka kwenye nchi hii inaenda nchi nyingine, matetemeko yakitoka nchi yanaenda nchi nyingine, huku wanaugulia majanga, kule linaanza lingine. Kwa hiyo dunia iko kwenye wasiwasi mkubwa na haitatulia. Kama kuna utulivu ni wa muda mfupi tu. Tunapaswa kuweka imani yetu kwa neno la Mungu. Nitakwenda nikimtumaini Yesu. Dunia inaenda kuvunjika hii. Kama kuvunjika imevunjika sana, kama kupasuka imepasuka sana. Dunia inawayawaya kama machela, inayumbayumba kama mlevi. Dunia itapasuka na haitainuka tena. Ndivyo maandiko yanavyotuambia. Wewe bado umeishikilia dunia, bado unaamini katika mambo ya dunia hii. Ndugu zangu, tuwekeze kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Sikiliza hii. Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 9, ukurasa wa 97, paragrafu ya 2. Oh, laiti watu wangejua.
Majira ya kujiliwa kwao. Baada ya kutaja zile hukumu za Mungu, ndipo sasa paragrafu ya pili anasema, oh, laiti watu wangejua majira ya kujiliwa kwao. Oh, laiti Waadventista wa Sabato wangejua ya kwamba sasa ndio wanatembelewa na hukumu ya upelelezi, kwamba majina yao yanaitwa kwenye mahakama ya mbinguni. Oh, laiti kama wangejua majira ya kujiliwa kwao, wasingehangaika na kupiga kampeni wachaguliwe. Na huu ni mwaka wa sesheni, huu ni mbilinge mbilinge, huu ni mtifuano, watu wanapambania madaraka. Wasingehangaika kupambania vyeo huko serikalini, wasingehangaika kwenda kwa waganga wa kienyeji. Oh, laiti wangejua, wasingehangaika na uasherati na ushirikina na uzinzi, wasingehangaika na maisha ya dunia hii na anasa za dunia hii, wangejisalimisha kwa Yesu. Oh, laiti kama watu wa Mungu wangejua majira ya kujiliwa kwao. Nabii anaendelea kusema, kuna wengi ambao bado hawajasikia ukweli wa majaribio kwa wakati huu. Kuna wengi ambao Roho wa Mungu anawahangaikia. Wakati wa hukumu za uharibifu za Mungu ni wakati wa rehema kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kujifunza ukweli. Bwana atawaangalia kwa upole, moyo wake wa rehema umeguswa, mkono wake bado umenyooshwa kuokoa, wakati mlango umefungwa kwa wale ambao hawakuingia. Ikiwa hukumu inaanza na Wasabato, nani ambao mlango unafungwa kwa kuwa hawakuingia? Wasabato mlango unaanza kufungwa. Kwa hiyo wakati wa kuanguka kwa hizi hukumu, sio kwamba hukumu ya wafu inaendelea. Sasa hukumu ya wafu imemalizika, ni hukumu ya upelelezi kwa Wasabato. Wakati kuna Wasabato majina yao yanakataliwa, hawakuingia, Mungu moyo wake unawaangalia, moyo wake wa upole unaguswa kwa ajili ya wale wasiokuwa na ukweli, yani watu wa mataifa wasiokuwa na ukweli. Hao Mungu anawaangalia, mkono wake unaendelea kunyooshwa kwa ajili ya wasio wa Sabato. Wakati wa Sabato mlango rehema unafungwa. Kwa nini nasema mlango umefungwa? Kwa sababu wakati wa hukumu ya upelelezi, jina likifikiwa, rehema inafungwa. Amefungiwa ndani ama amefungiwa nje. Jina lake likifikiwa huyu, rehema imefungwa, amefungiwa ndani ama amefungiwa nje. Kwa hiyo wale waliofungiwa nje ni wale ambao hawakutaka kuingia. Kwa hiyo wakati wanafungiwa wa Sabato ndio wakati ambapo Mungu anawatazama kwa jicho la huruma wale wasio wa Sabato. Kwa rehema itakapokoma wakati wa Jubilee, Jubilee ya mwisho, wakati wa Jubilee ya mwisho ambayo Waadventista wa Sabato rehema itakuwa imefungwa kabisa. Jubilee ya mwisho itatokea 2027. Hapa ndiyo Jubilee ya mwisho ya 120. Itakuwa ni Jubilee ya 120 tangu anguko, na hakuna Jubilee ya 121. Kwa hiyo kama vile Nuhu alipopewa ujumbe awahubiri watu wa kabla ya gharika miaka 120, na Mungu akasema sitashindana na mwanadamu milele, maana yeye naye ni nyama, ni nyama. Kwa hiyo siku zake, miaka yake itakuwa 120. Ni Mungu anasema vivyo hivyo, sitashindana na wanadamu wa dunia hii milele, maana wao ni nyama.